Jesus came for you.
Leo Roho aongee na huyo mume katika ulimwengu wa roho. Nasema hivi, Sauli alikuwa kigaga, alikuwa mtata sana, mwenye kuwatesa watu, asiogope chochote. Bwana akaona nikituma majeshi kwa Sauli yatauawa. Bwana akatokea katika njia ya Dameska kwa uwezo na nguvu zake. Bwana akaongea na Saul mwenyewe. Wangapi wanataka leo Bwana aongee na matatizo yao katika ulimwengu wa roho? Wangapi wanataka leo Bwana ayasemeshe? Leo Bwana ainuke juu ya mlima ulio mbele yako ausemeshe. Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Na huyu nabii anasema mnawaza nini? Yeye Bwana ukausha maji. Anasema milima utetemeka mbele zake. Sauti yake ni kama sauti ya maji. Ana uwezo mkubwa. Nasema hivi, ana uwezo mkubwa, ana mamlaka kubwa. Akiamuru kaskazi toa, nasema kaskazi itatoa. Siku moja wakasema haiwezekani kupata chakula kwenye Samaria. Bwana kwa kinywa cha nabii wake akasema chakula kitaliwa kwa unga mzuri langoni pa Samaria. Bwana akisema, no one can stop his language. Ye akisema ndio ni ndio. Acha kuhangaika, acha Bwana aseme. Wapendwa wengi siku hizi tunafanya mambo kwa nguvu yetu na kwa akili yetu, aturuhusu ye Bwana aseme. Unaona mume anazingua, tulia, mwambie Bwana sema. Unaona mambo hayaendi, tulia, mwambie Bwana fanya. Oh, na ndio maana zamani kanisa ukikutana na mama anapigwa na mume wake, akimbilii polisi, anasema Bwana atasema naye, Bwana atasema naye. Walikuwa hawainui hivi midomo, ndio maana mambo yalienda sawa, mambo hayakuwa shagalabagala, kwa sababu watu walijua uwezo wake na nguvu zake, na macho yao yalifunuliwa, wakajua uwezo na nguvu na utajiri ulio katika watakatifu katika ulimwengu wa roho. That there is a law, he can speak for myself on behalf of me. Kama natakiwa niseme, Bwana atasema. Maisha ya kiroho ni maisha ya mahali unatakiwa useme au useme. Bwana usemi, Bwana sema, Bwana sema. Fika katikati ya watu wakiwashtumu, anasema msijiulize mtasema nini. Saa ile ile Roho wa Bwana atawapa cha kusema, atawapa cha kusema, atawapa cha kusema. Bwana, vita nipigane. No, don't fight. Daudi hakumpiga Goliath, ni Bwana aliyempiga Goliath. Wengi wanasema katumia jiwe, na kudanganya jiwe laweza likamwangusha Goliath. Biblia inasema hivi, Daudi alipomwona Goliath alimwambia Goliath, wewe leo Mungu wangu atakuua mikononi mwangu, sio mimi nitakuwa. Watu wengi tunaenda kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu. Fika mahali sema, Mungu wangu atafanya, Mungu wangu atafanya. Usiogope mlima mzito, hakuna mlima mbele za Bwana, maana yeye ndiye alifanya mlima. Kama mtoto anavyoweza kutengeneza milima ya mchanga akaisambaratisha mwenyewe, Bwana anaweza kuisambaratisha milima. Usiogope, hakuna giant kwa Bwana. Yeye is all giant, ni giant wa magiant wote, ni mkuu wa wakuu wote, mwenye uwezo kati ya wenye uwezo wote, mwenye nguvu kati ya wenye nguvu zote. Anaitwa Almighty God. Almighty God. If the mighty one speak with your problem, there is no mighty again. Kama ye Mungu mkubwa akiongea na tatizo lako, hakuna kubwa tena. Hilo unalolisema ni kubwa, umeingia nalo katika nyumba hii mchana wa leo, hakuna kubwa mbele ya mkubwa. Tena nasema hivi, IGP akija waziri pale, hakuna IGP tena. Hiyo tatizo ilikuwa kubwa wakati Bwana hajaja, lakini leo tumwambie Yesu njoo. Bwana akija hakuna mkubwa tena.
Utashangaa huyu aliyekuwa anampigia saluti, utashangaa na yeye anapiga saluti. Huyu ambaye walikuwa wakimuona wanahangaika, bosi kaja, utashangaa na yeye anaanza kuhangaika. Vipi vipi wenzangu, alikuwa anawaitaga vijana, lakini sikio utashangaa anawaita wenzangu. Nilikuwa sijui mnaona ni mkubwa kwenye mkoa, mnaona akija mitaa mnahangaika, mkuu wa mkoa kafika, mkuu wa mkoa kafika, mkuu wa mkoa kafika, mheshimiwa, mheshimiwa, kila mtu mheshimiwa, mheshimiwa. Siku hiyo hakuna cha uheshimiwa. Kama rais yuko mitaa pale, utaona na yeye akai anahangaika, anaambia wenzangu, vipi mambo yamekaa sawa? Wenzangu kwenye department za afya mambo yamekaa sawa? Wenzangu kwenye mambo ya ardhi mambo yamekaa sawa? Nikueleze hivi, huyo Goliath, huyo Goliath, huyo Goliath, huyo Goliath, huyo Goliath ambaye watu walikuwa wanamtetemeka mbele za Bwana, Daudi aliona ni kitu kidogo sana, hakumtetemekea tena. Katika jina la Yesu, from this service, kutokea kwa ibada hii, hakuna lililo kubwa tena kwako, hakuna lililo gumu tena kwako, kwa sababu sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Roho wangu asema Bwana, asema Bwana, ni kwa Roho wangu asema Bwana, kwa sababu mimi nitafanya katika roho, sitafanya katika mwili. Yohana 6:63, Biblia inasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima, mwili haufai kitu. Hakuna kazi ya mwili. Sikiliza, ukiona ua la chanua lapendeza sana, ili sio ua lile la chanua, ua lapendeza sana, lile ua halina chochote isipokuwa shina na mizizi yake. Ukikata kile kisichoonekana, kisichochanua, ambacho ni shina na mizizi yake, huwa si kitu tena. Ni baada ya muda tu utaona linaenda chui, utaona linaanguka, utaona linakauka. Hivyo Mungu hahangaiki na matawi, Mungu hahangaiki na majani. Mungu anakwenda kukata shina, anashughulika inside, anashughulika ndani kwenye vile visivyoonekana, anapiga roho yake, anaondoa roho yake. Hiyo roho ya mateso leo ninaipiga katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho ya mateso naipiga katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho ya mateso naipiga katika jina la Yesu. Nasema ninaipiga hiyo roho katika jina la Yesu. Na ndio maana anasema is not my might but not my power, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa roho wangu. Maana yake ni kwamba yeye amekusudia kufanya katika roho, kumaliza katika roho. Nasema leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaituma roho ya Bwana ishindane na hiyo roho iliyojificha kwenye maisha yako, inayotesa maisha yako, na kila roho inayopambana na kanisa letu la JECAFU, iliyoko ndani au iliyoko nje. Nasema tunamtuma Bwana akazungumze na hiyo roho, tunamtuma Bwana akasimame na hiyo roho. Sikiliza, Mungu huwa tena huisha. Kama kuna roho njema mahali hapa, Bwana ataiuisha, lakini kama kuna roho mbaya, Bwana ataiua. Sikiliza, Bwana Mungu huua, Mungu huua. Huwezi kushindana naye katika roho. Ukishindana naye akiona unashindana zaidi, anakukanya mara ya kwanza, anakukanya mara ya pili, mara ya tatu anaweza akakuondosha. Na mimi natamka katika jina la Yesu, wote waliosimama kinyume chako kwa damu ya mwana kondoo, leo tunamwagiza Bwana akaseme na hao watu. Kama atawabadilisha anajua yeye, kama atawaangamiza anajua yeye, atumpangii cha kufanya, maana yeye anajua zaidi ya sisi tunavyojua. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaagiza nguvu ya Bwana juu ya matatizo yako, ninaagiza nguvu ya Roho Bwana juu ya nyumba yako. Aikorabasikandaраbakoria, ninamwomba Roho Bwana juu ya maisha yako, ninamwomba Roho Bwana juu ya maisha yako, ninaachilia Roho wa Bwana. Yeye ambaye anasema mtumishi, kwa nguvu zangu siwezi, nahitaji Roho wa Bwana aingilie kati. Simama kwa miguu yako, nyosha mkono wako juu. Nahitaji Roho wa Bwana aingilie kati. Nahitaji Roho wa Bwana aingilie kati. Nahitaji Roho wa Bwana aingilie kati. May the Spirit of the living God, may it intervene in my case. Acha Roho ya Bwana aingilie kesi yangu. Acha Roho wa Bwana aingilie. Sio kwa uwezo wangu juu ya hili, sio kwa nguvu zangu juu ya hili. Ninamwona Roho wa Bwana akiwa mahali hapa. O, katika roho ninamwona Bwana akiwa mahali hapa. I see my friend, I see my daddy, I see my comforter. Yeye ambaye huwa ninamwona katika njia ya safari yangu, yeye ambaye huwa ninamwona mahali hapa juu yako babangu, ninamwona mahali hapa juu yako mamangu, ninamwona. Si kwa uwezo wako tena, Si kwa nguvu zako tena. Na kutoka ibada hii, acha kutumia nguvu zako, acha kutumia uwezo wako, acha kusema sema tena. Yuko Roho anaanza kusema. Leo ninamwomba Roho. Hamtakiwi muwe wasemaji wawili. Mkiwa wasemaji wawili mnawaconfuse adui zenu. Let someone say for the sake of someone. Kama wewe unaweza ukasema kwa niaba ya maisha yako, endelea kusema. Lakini kama unataka mwingine mwenye nguvu aseme, leo Roho wa uzima anaanza kusema. Anasema na tatizo lako. Kuna pepo amekaa mahali, Roho Mtakatifu anaongea. Roho
Jesus came for you.